Mkazi wa Mbezi Beach A jijini Dar es Salaam, Irene Mbusye amejikuta katika wakati mgumu baada ya nyumba yake kubomolewa kwa kile kinachodaiwa kuwa imeuzwa kutokana na kushindwa kulipa deni la benki, wakati mwenyewe akidai hana deni. Mama huyo ambaye ni mjane amekiri kuwa aliwahi kukopa benki lakini ameshamaliza mkopo na ameiomba serikali kuingilia kati suala hilo.
Nikawa nimelipa yote. Sasa nashangaa, cha kushangaa mwezi wa nane wakaja tarehe 2. Tarehe 1 akaja baba mmoja saa 4 ya usiku. Akaniambia, una habari kwamba nyumba inabomolewa? Nani kesho wanafanya mnada? Nikasema mnada? Mbona sijasikia mimi, sijaona gari, mabango sijaona. Akasema kesho mnada. Akaja saa 4:30 ya usiku akaja akaniambia. Akasema saa 4, akaniambia saa 5 kesho anakuja kubomoa nyumba. Nikasema anakuja kubomoa nani, kufanya mnada. Na kwa sasa nikabaki nashangaa, nikauliza wananchi hapa, jamani, mmesikia matangazo? Sasa hatujasikia matangazo. Mmesikia matangazo? Sasa hatujasikia matangazo. Na kweli wakaja saa 4 ya asubuhi, majirani zote walikuwepo. Walikuwa wanapita, wakaanza kuwauliza, nyinyi mnasema tumekuja kufanya mnada, mbona hatujasikia mabango? Hata gari hatujaona, hata mabango hatujaona. Akasema hiyo sio kazi yenu, sisi tumekuja kunadi nyumba. Na kweli wakanadi, sisi tukakimbilia mahakamani. Tulipokimbia mahakamani tukawa tumeendaenda mwezi wa 12 wakawa wamebadilisha jaji. Kesi iko mahakamani mpaka leo.
Naye mtoto wa mama huyo Christopher Mwaipaja alikuwa na haya ya kusema kuhusu sakata hilo.
Mabango yako wapi ya mnada? Ya mahakama yenyewe yako wapi? Serikali si lazima na numa dokumenti zake zote watuonyeshe. Hizi zote ni njama hizi. Serikali ya Mbezi Beach hamna kitu. Wote. Gazeti liko hapa, tunataka original, gazeti la original. Document za kubomolewa hamna, document za nani hamna. Yule pale yule mzee huyo anasema masiala sana yule.
Walioongea na MCL Digital, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wametupia lawama uongozi wa mtaa kuhusika na suala hilo na kumtaka mwenyekiti wa mtaa achie ngazi.
Tulishtukia tu watu wako hapa wananadi nyumba, hata tunawauliza nani ananunua, hakuna aliyekuwa anasema mnunuzi. Basi imeenda, ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana, tumekaa kimya, tukaja kushtuka tu tunasikia nyumba inabomolewa. Sasa hilo la kubomoa nyumba ndio lilitusikitisha sana. Kwanza walimfungia kule nyuma, hatukuruhusiwa kuingia, hata kumsaidia hatukumsaidia chochote. Wao wenyewe ndio walitoa kila kitu. Baadaye wakamlazimisha kusaini kwamba ametoa vyombo, naye kwa vile alikuwa analia kama mlivyomuona, basi akasaini. Tangu hapo ikawa ndio kwamba amekubali. Lakini sasa sisi kama majirani, hayo yametendeka nayo kwa mahakamani. Kinachotusikitisha na kinachotuuma ni hapa anapolala. Hapa ndipo anapolala tangu amebomolewa nyumba. Haendi kula kwa mtu, hafanyi nini. Kama unampenda unamkuta hapa hapa.
Sisi hatuna imani na mwenyekiti wetu wa serikali mtaa kwa sababu vile vitu anavyofanyia. Mara kwanza alikuja Mheshimiwa Makonda, tulimuita wakati akiwa mkuu wa wilaya. Pale alikuwa anachibisha mchanga. Yeye alikuwa na chimbo la mchanga ambalo haliruhusiwi. Akaja likafungwa. Hata juzi kwenye mkutano alisema, oh, pale nataka nisafishe mto. Mto unasafisha kwa lipi? Sababu hakuna mtu aliyolalamika kuhusu mto. Yeye anang'ania achimbishe mchanga kwa vitu ambavyo havina maslahi kwa wakazi wa Mbezi. Yeye amekaa pale na timu yake, sisi kutukandamiza, kutunyonya bila maslahi aina yote kwa wakazi wa Mbezi. Kwa hiyo tungeomba kamati zote badala ya kuweka walinzi wa site, au anawekwa mwenye nyumba ambaye anajua analipa kodi ya majengo, land rent.
Kwa upande wake mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Pantaleo Mushi alipotafutwa kuzungumzia suala hilo hakupatikana ofisini kwake kwa madai kuwa amesafiri. Hata hivyo, mjumbe wa mtaa Caroline Ngodo alikuwa na haya ya kusema.
Na mtu mwingine, sio yeye mama. Inaonekana hati alitoa kwa mtu na wala sio mara ya kwanza, alichukua kama mara mbili. Mara ya kwanza nasikia ule mkopo ulirejeshwa kama kawaida, akarudishiwa hati yake. Mara ya pili huyo mtu akaja tena akampatia ile hati ya nyumba, hakuweza kurejesha tena ule mkopo. Kwa hiyo benki wao ndio wakaamua kwamba ile nyumba ije iuzwe, na taratibu zote hizo zilifanyika, mwenyekiti yeye akiwa anafahamu kuwapa watu kama Pokea. Kwa hiyo mara ya pili nafikiri huyo mtu hakuweza kurudisha tena. Sisi tunasimamia kama ni walinzi wa usalama katika mtaa wetu.
Lazima mna taarifa zote. Sasa mmesimamia wapi? Mmesimamia aliyebomolewa mmemwacha ama mmemsimamia upande gani
Sisi Sisi tulisimama kama serikali ya mtaa kwamba isije ikatokea lolote pale
wakati wa ubomozi?
wakati wa ule ubomoaji, kwa sababu wao walikuja hapa.
Mlikuwa mna taarifa gani kati ya hizo mbili?
Sisi taarifa tulizipata kwamba mwenye nyumba anahitaji pale pasafishwe, anahitaji ajenge.
Yaani mnunuzi.
Mwenye nyumba ni yupi?
Mnunuzi ale ambaye ameshanunua pale.
Mlisikiliza upande wa pili huku kwa upande wa mwenye mali?
Upande wa pili sisi nafikiri dokumenti zililetwa zote kutoka mahakamani kwamba ile imeshaamuriwa pale, nyumba imeuzwa na tayari mwenye nani amekabidhiwa dokumenti zake mwenye nyumba. Kila kitu, yani sema mwenyekiti tu kwa sababu hayupo. Lakini maelezo yote mpaka tangazo nyumba inauzwa zitoka mpaka kwenye magazeti nini, mpaka kopi zote zipo. Mpaka hukumu ya mahakama, kila kitu kipo. Na wakati mpaka nyumba ile inatolewa vitu nje, mama mwenyewe alisaini kwamba